Bwana Kabwe, ratiba ya dabi ya Kariakoo imetoka, lakini Young Africans wanakuambia wao hawachezi. Nataka kufahamu Kabwe, kwa uzoefu wako, ni kwamba Young Africans anamwogopa Simba au kwa maana ukisikiza mashabiki wa Simba wanakuambia Young Africans hawezi kupewa pointi 3 bila kumkaba Mpanzu. Young Africans, je, ni kweli wanamwogopa Simba? Ukosi wao, yaani ni kikosi chao ni kiko chini ukilinganisha na wekundu wa Msimbazi Simba?
Hapana, Yanga hawamuogopi Simba. Yanga ukiangalia kwa kikosi cha Yanga, ujue tutofautishe siasa ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mpira wetu za majitaka ambazo wanazifanya Yanga na ubora wa Yanga. Yanga kwenye eneo la quality uwanjani, Yanga ni bora nchi hii. Yaani nchi hii ukizungumzia timu ambayo ina quality, ubora kama timu, hata kuja kwa mchezaji mmoja mmoja, ni Young Africans nchi hii. Kaka, Yanga wana Pacome, watu wasisahau hilo. Yanga wana Max Nzengeli. Yaani watu wanajisahaulisha hicho kitu. Yanga wana beki bora wa nchi hii, Ibrahim Abdullah Bacca. Yaani ukiacha siasa za majitaka ambazo Yanga wanazifanya ambazo hazina maana yoyote, Yanga wana kikosi bora ambacho hata kwenye hiyo dabi wakienda kucheza na Simba bado wana uwezo wa kuwafunga Simba. Yaani Young Africans, mimi siamini Young Africans wanaogopa Simba. Ila mimi naamini wanafanya siasa za majitaka ambazo nafikiri hazina afya yoyote kwenye klabu yao. Yaani sioni kama hicho wanachokifanya ni cha maana. Ila kwa maana sasa ya ubora uwanjani, bado mimi naamini Young Africans wana timu bora ya kwenda kuichallenge Simba na wakapata matokeo mazuri. Na hiyo mechi kitaumana. Yaani Yanga kama wanaamua kupeleka timu uwanjani, kaka, Simba wajiandae kisaikolojia. Kinaweza kikawa kipigo cha 5 mfululizo. Huo ndio uhalisia.
Young Africans akipeleka timu
Yaani Young Africans akipeleka timu uwanjani, Simba anaweza akapokea kipigo cha 5 mfululizo bila shaka yoyote kwa quality waliokuwa nayo. Yanga wanajigidi Diarra. Watu wamesahau hilo. Yaani watu wamejisahaulisha. Yaani hizi siasa za majitaka ambazo wamekuwa wakizifanya, wasisahau kwamba Yanga wana quality. Hizo ni siasa zao ambazo mimi sikubaliani nazo. Lakini kwenye eneo la ubora, unapoizungumzia Yanga kwenye eneo la ubora, nchi hii kaka ni namba moja. Namba moja nchi hii kwenye eneo la ubora kama timu ya uwanja. Na ndio maana inaniumiza sana ninapoona kwamba hawa watu mbona ni kama vile wanajichanganya wenyewe. Yaani tayari washatengeneza timu. Yaani kilichobaki ni kuendelea kumaintain tu ule ubora wao na kuweza kutengeneza historia nzuri zaidi huko mbeleni. Yaani kwa ubora wa Yanga, yaani Yanga wanahitaji consistency tu. Hizi siasa wanazozifanya huku nje ni wanaharibu quality waliokuwa nayo. Yanga nchi ndio klabu bora kwenye eneo la quality uwanjani. Hakuna, yani sijaona. Yaani Simba Sports Club of course wamekuwa katika form nzuri msimu huu, wamekuwa na msimu mzuri. Bila shaka yote. Wako kwenye msimu mzuri, wanafanya vizuri. Yes, wanaweza wakaenda waka challenge. Waka challenge Yanga na wanaweza wakapata matokeo mazuri. Lakini sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Yaani sio rahisi, yani kwenda Simba akaenda akapata tu matokeo kirahisi rahisi tu kwa Yanga. Kama huo mchezo utachezwa tarehe 15. Never, never. Hiyo mechi kitaumana. Kaka, Yanga ana quality
Kwa maana hiyo Kabwe, unataka kuniambia kwamba ili gap la pointi moja, kwa maana kwamba Simba naye akishinda michezo yake vipolo viwili, Young Africans ana asilimia kubwa sana ya kuwa bingwa wa nchi.
kabisa. Yanga ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa nchi hii. Yanga ana uwezo wa kumfunga Simba kwa quality aliyokuwa nayo. Yaani hii gap ya pointi moja na Mungu akajalia hiyo mechi wakaenda akacheza. Kwanza itakuwa bonge moja la mechi.
Sababu ndio itakuwa mechi ya ubingwa hiyo.
Yaani hiyo itakuwa bonge moja la mechi. Sasa fikiria kwa ubora wa wachezaji wa Yanga. Alafu wamehamasika kucheza ule mchezo, tunautaka ubingwa. Can you imagine? Yaani tengeneza hiyo picha, yani watu wanataka kutunyima burudani yani, unajua? Kwa quality ile ya Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Alafu wamehamasika, tunataka tuwaonyeshe. Hawasi wanasema kwamba eti bila kumkaba Mpanzu eti hatupaswi kuzila. Tunataka sasa tuwaonyeshe na Mpanzu akiwemo humo ndani. Kaka, hiyo mechi itakuwa ni hatari. Alafu juu una Prince Dube.
Simba hawana mshambuliaji kama Prince Dube ujue. Hiyo ni uhakika. Serious. Ipo wazi. Yaani Leonel Ateba, Steve Desse Mukwala kwa klasi ya Prince Dube, kwa ubora bado Prince Dube ni bora kuliko Leonel Ateba na Steve Desse Mukwala. Huo ni uhalisia ambao upo. Umenielewa vizuri? Wale wote wawili bado hawajafikia ubora wa Prince Dube. Ukija kwenye engo ya mchezaji mmoja mmoja. Sawa, ukija kwa Mpanzu ni kweli hiyo quality wanaweza wakabato nayo. Kibu Dennis, yes, hiyo wanabato, umeona eh? Jean Charles Ahoua, yes, ni mchezaji mzuri, wanabato kwa sababu Stephen Aziz Ki msimu huu anaonekana kuwa ameshuka kwa kiasi kikubwa kiukweli. Njoo Fabrice Ngoma, yes, klasi yake iko pale. Umeona eh? Yusuf Kagoma top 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 kabisa defensive midfielder nchi hii. Umeona eh? Backline ya Abdulrazak Hamza, yes, Baka yuko juu bado, Baka ni beki bora, experience ya kutosha. Umeona eh? Ukija kwa Shamu na Dickson Job bado yuko, bado ni top defender, experience ya kutosha. Umeona eh? Big brain defender. Ukija kwa Pimpin Kamara na Djigui Diarra, bado Djigui Diarra ni bora kuliko Pimpin Kamara, mimi naamini hivyo. Umeona eh? Djigui Diarra kwangu mimi ni bora kuliko Pimpin Kamara. Yes, Pimpin Kamara amekuja kuongeza quality kwenye kikosi cha Simba, lakini bado Djigui Diarra ni bora. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusiana na ubora wa Young Africans uwanjani, ukiacha na hizi siasa za majitaka, Young Africans ni bora. Hawakupaswa kabisa kuentertain hizi siasa, sijui yo hatuchezi sijui nini. Ni vitu ambavyo wao wenyewe wameamua tu kujichanganya na kutaka tu kuwachanganya wanachama wao na mashabiki wao, kitu ambacho kwangu mimi naona si sahihi. Lakini kama inawekwa bato pale watu wacheze mpira, Young Africans ana quality kabisa ya kumshow Simba, bwana mimi nakushona wewe, nakushona vizuri, na akamshona bila shaka yote.
Rai yako kwa Young Africans sasa, kama na uwezo wa kubaswa na Simba ni ipi kama?
Hakuna njia nyingine Young Africans kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania bila kuingia uwanjani na kucheza mpira. Kwa lazima acheze na Simba. Ili utawale mpira wa nchini lazima pia umfunge huyo Simba na uchukue ubingwa. Of course Yanga kashinda mara 4. Si umeelewa vizuri? Lakini ukizungumzia Simba misimu hii mingapi iliyopita, mitatu, Simba alikuwa shazi sana. Alikuwa wabovu. Msimu huu Simba wamejipata, unaona. Mechi ya kwanza ile isingekuwa makosa ya Pimpin Kamara anadaka mpira anarudisha ndani, ilikuwa imesha sare. Unakumbuka ile mechi?
Kijiji anajifunga.
Kaka, klasi ya Chama kwenye klabu ya Young Africans, Chama anakaa benchi Yanga. Watu wamesahau hilo.
Pasi yake ni kubwa, Msimbazi ametoka pale.
Sasa watu yani Yanga una watu wa vipi kwenye huo ubora? Ni wao wenyewe wanajichanganya. Yani mimi sioni Yanga wanacho sioni, yani mimi unajua mimi nashangaa ni ujue mpaka hivi sasa. Ambacho chochote kufanya kweli, kama tunataka kupigania, tuandae mdahalo mwishoni mwa msimu, tupiganie hizo haki na nini, lakini wao huku wanaendelea kutengeneza timu, tafuta wachezaji wa maana, endelea kuchomeka, kuendelea kuutawala mpira. Ndicho walichokifanya miaka yote ambao wanautawala mpira huu wa nchi hii. Kwa nini unafikiri Simba kupendelewa au wao kupendelewa au timu au marefa ya marefali kufanya makosa, walikuwa hawafanyi kipindi chote cha miaka mitatu wanachukua ubingwa? Au TFF na bodi ya ligi walikuwa hawafanyi madudu kipindi chote wanachukua ubingwa kipindi chote hichi. Lakini wao waliishi kwenye misingi ya mpira wa miguu, walideal na kutengeneza timu yao. Umeona? Waliachana kabisa na siasa za majitaka. Walideal na kutengeneza timu yao, wakatengeneza timu yao ikawa bora, ikalikonka soka la Tanzania. Ukizungumzia Yanga unaizungumzia timu bora Tanzania. Wapinzani wao ndio wakashtuka, bwana wenzetu wanatuacha hivi, na wenyewe ndio bwana msimu huu wamefanya nini? Wameshtuka. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga, Yanga ni timu bora. Lakini wanajichanganya kwa siasa za majitaka. Quality, Chama anakaa benchi Yanga, ulioni hilo? Lakini wanajichanganya wanapoanza sasa kuanza kugombana na mamlaka kusema oh, sijui hatuchezi, sijui. Mimi naona kama Yanga bora wanajichanganya. Miaka mitatu ya mafanikio.
Kila kitu anacho.
Yaani miaka mitatu Yanga wanapata mafanikio hapa katikati. Huu tumbo kwenye ligi yetu mbona ulikuwepo? Marefa wanafanya makosa, bodi ya ligi wanafanya makosa, lakini Yanga Anaenda anatengeneza timu yake vizuri, anautawala mpira wa Tanzania. Si walikuwa wa TFF? Eh? Sasa imekuweje hivi sasa wanaanza kukengeuka, wanatoka tena kwenye misingi ya mpira, wanaanza tena kurudi kwenye siasa za maji taka. Hapo mimi ndo Yanga wanaponichanganya. Yaani sielewi. Wanatoka kwenye misingi ya soka, walishatengeneza timu imekuwa strong. Chomoa Chama, weka tena quality nyingine. Una Pacome, una Max, una Dube. Eh? Kaka, unataka nini? Sasa zile siasa za maji taka Simba walikuwa wanazifanya msimu uliopita kama unakumbuka. Msimu uliopita Simba walikuwa wanazifanya hizo siasa za maji taka. Mangungu, sijui unakumbuka siasa za maji taka walizokuwa wanafanya Simba? Mangungu atoke, sijui try again msimu uliopita. Wakajichanganya Simba. Wakawa wanasema hatuchezi, tutahamia hata ligi Zanzibar. Unakumbuka? Unaona upuuzi unaofanya hivi vilabu. Msimu uliopita Simba na wenyewe hivyo hivyo. Tutahamia ligi ya Zanzibar, sijui nani. Watu wakaambia kuhamia ligi ya Zanzibar nini, timu lenu bovu. Simba wakaamka. Kweli kuhama ligi sio solution. Wala kuwasema TFF bodi ya ligi sio solution. Solution ni kutengeneza timu. Wakina Mpanzu, wakina Shanchazi ya ua, wakina nani. Leo mnyama Simba yuko finali ya CAF Confederation Cup. Leo mnyama Simba yuko nafasi ya pili, yuko nusu finali ya CRDB Cup, kombe la TFF. Ila wangeendelea kuwalaumu TFF na bodi ya ligi, wangeendelea kuwalaumu marefa, wangeendelea kumlaumu Mangungu, leo wangefika hapo walipo. Yanga mna timu bora sana sana, bonge moja la timu. Haikutengenezwa hiyo timu kwa sababu ya siasa za maji taka. Ilitengenezwa hiyo timu kwenye misingi ya mpira wa miguu, na ndicho ambacho kimempa sifa Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said hakupata sifa kwa siasa za maji taka, sijui bodi ya ligi, sijui nini. Engineer Hersi Said amepata sifa kwa ajili ya kutengeneza timu imara kiufundi uwanjani. Maswala sijui ya kubebwa kufanya nini kwenye ligi yetu yapo, yalikuwepo. Maswala sijui ya uvunjwaji wa kanuni kwenye ligi yetu, misimu mitatu yote nyinyi mnachukua ubingwa Young Africans, hayo mambo yalikuwepo. Lakini Yanga mlisimama na kutengeneza timu imara, hamkushiriki siasa za maji taka. Ila kitendo mnachokifanya hivi sasa cha kujiingiza kwenye siasa za maji taka na kusahau majukumu ya kutengeneza timu ya mpira wa miguu, mnatukosea Watanzania. Mimi kama mtu wa mpira napenda nikiona Young Africans ikifanya vizuri, ikifanya vizuri zaidi, sio Tanzania, kimataifa. Young Africans ndio walinifanya mimi nikashuhudia fainali ya CAF Confederation Cup kwa macho yangu. Katika umri wangu nilikuwa sijawahi kushuhudia klabu yoyote ikituletea fainali yoyote kubwa hapa nchini. Walikuwa ni Young Africans. Kwa kama wangeendelea kufanya siasa za maji taka, hiyo fainali tungeiona hapa. Young Africans wali outshine Mamelodi Sundowns ugenini pale Loftus Versfeld. Stefan Aziz Ki anapiga chuma. Ilikuwa sio bodi ya ligi. Yaani ilikuwa sio kwamba walikuwa wanaisema bodi ya ligi, yaani kulikuwa kuna ugomvi na bodi ya ligi. Kwani kulikuwa watu hawapendelewi hapa? Yanga walipata sifa kwa kutengeneza timu strong, timu bora, na sio hichi ambacho wanachoendelea kukifanya. Hicho wanachokifanya Yanga ni siasa za maji taka, waachane nazo. Wadili na kile ambacho walichokuwa wanakifanya kwenye mpira wa miguu. Walituletea Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Ibrahim Abdullah Ubaka, wamemleta mtu kama Djigui Diarra. Hao ndo Yanga. Hiyo ndio Yanga. Yanga sio kwa kulalamika lalamika. Si umeelewa vizuri? Yanga bora imetufanya tumeiona fainali ya CAF Confederation Cup hapo, bila kuwalalamikia bodi ya ligi, bila kuwalalamikia nani. Yanga bora ujue. Leo akiwa analalamika sijui akifanya nini kwa sababu yake hiyo yake wanalalamika nchi hii, nchi hii. Hiyo wanasema sio wanaukomboa mpira. Hawawezi. Nchi hii kuna kansa ya Usimba na Uyanga. Over.